أهل السنة والجماعة السلفيون.
السلفية هي الفرقة الناجية، هم أهل السنة والجماعة.
السلفية هي الفرقة الناجية. السلفية ndiyo firqa najia.
Mara nyingi inasema kwamba mpale katika Masjid al-Haram pale kwenye al-Kaaba watu walifikia maanake athari ilikuwa imeenea duniani. Mashafiia, Malikia ugomvi, Shafiia, Hanafia ugomvi, Hanabila, Hanafia ugomvi. Basi watu hawako pamoja na hawaswali pamoja. Basi ikafikia mpaka pale Makka paswaliwa swala nne, yani jamaa nne tofauti. Na wengine wakiandika kwenye vitabu vyao, kwanza mawahabi nyinyi mmeanza lini? Kwani mlikuwa na mihrabu pale? Sisi mashafi tulikuwa na mihrabu pale Makka. Watu wakiswali na jamaa yao, na sisi tulikuwa na jamaa yetu pale. Mbona nyinyi ilikuwa hamna? Mlikuwa wapi? Sasa alikuja kuondosha mambo yale, vitabu na taarikhi yaeleza hivyo. Alikuja kuiondosha mambo yale na kwamba kila watu waswali kivyao ni Al-Maliku Abdul Aziz ibn Abdurrahman Al Saud. Hao mawahabi wanaambiwa kwamba ni ikhtilafu kwa watu, kwamba wao wakiingia kwa ikhtilafu wao, yeye ndio alikuja kuondoa jambo lile. Marufuku kuanzia leo watu kuswali jamaa zaidi ya moja hapa, jamaa ni moja tu. Ikapigwa marufuku, wakawekwa maimamu katika madhahibu tofauti tofauti, wewe utakaa na wewe na wewe, basi watu wakaliridhia hilo. Ikawa jamaa inayoswaliwa mpaka hii leo, jamaa inayoswaliwa pale katika Al-Haramul Makki na Al-Haramul Nabawi, Makka na Madina, ni moja tu jamaa. Hakuna jamaa vikundi vikundi vya jamaa nyingi. Lakini taasubu za madhahibi zilifikia kuwapeleka watu hapo, na hilo sio kama lilifanyika miaka 10, miaka 20 au 100. Karne zimepita hivyo, watu wakifanya hivyo, wakiswali zaidi ya jamaa moja katika msikiti mtakatifu wa Makka. Isome historia ya Baladul Haram utaona. Isome historia ya mji mtakatifu wa Makka, hasa kwenye karne ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Wewe soma hii habari utakutana nayo kwamba jambo hili lilikuweko mpaka pale Al-Malik Abdul Aziz Al Saud alipokuwa ameichukua Makka iko chini ya mikono yake, ikachanganywa katika al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, kwa amri yake likaondolewa jambo hili. Mpaka hii leo alhamdulillah, imamu ni mmoja tu pale, hakuna migogoro jambo hili. Kwa hiyo jambo hili litakiwa lipigwe vita, liondoke. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi ya kuwatofautisha watu, lakini basi swala tunayoswali hii ambayo tuelekea kibla chetu ni kimoja, vipi inakuwa hali namna hii? Kwa mambo kama haya yatakiwa yapigwe vita, yaondoke, na wenye kuyapiga vita waweza kuyaondoa ni tulabu ilmi. Sasa tulabu ilmi wao wenyewe kwanza watakiwa watokane na fikra hizi na kasumba hizi za watu kufuata rai za watu na rai na mambo ya taklidul a'ma na taassub, watakiwa watu waachane nazo. Rai ya shekhe fulani hata kama inakhalifiana dalili, la, haiwi. Na ndio maana sisi tunawasisitiza watu wetu na ndugu zetu na jamaa zetu na wanafunzi wetu kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma, ala fahmi salafi hadhihi al-umma, na kurejea kwa ahlul ilmi. Lakini hayo yanayotajwa na ahlul ilmi yawe ni kwa dalili. Hayo yanayotaja ahlul ilmi, sisi tusiwatangulie wanaovioni kwa zile adilla wanazotupa na maelekezo wanayotupa na nasaha wanazotupa. Kinyume cha hivyo tutafuata hawa za nafsi zetu na tutapotea. Na insha Allah tutakuja kueleza mara nyingine nafasi za wanaovioni na namna gani inakuwa kuwafuata wanaochuoni. Maana mtu mwingine atakwambia sasa nyinyi mwatukataza sisi tusimfuate Shafi, tusimfuate Malik, lakini wakati huo huo kila Kitu mtuambia amesema Uthaymeen. Sasa Shafi na Uthaymeen wapi kwa wapi? Kuna watu hawaelewi, hawajielewi maskini, kitu gani wanachokizungumza, wanawaambia nini watu. Na pengine mtu mjie kwa sababu hafuatilii mambo ya kielimu, au talibul ilmi kwa sababu hafuatilii mambo ya kielimu, na kweli bwana, tukiambiwa Shafi au Nawawi huyu afai huyu, au dalili letu. Lakini amesema Ibn Uthaymeen, kasema Albani, alhamdulillah. Kuna watu wanalizungumza hili, alafu kuna watu kwa sababu ya akili zao ni dhaifu kabisa wanaliamini hili, hawajui kutofautisha maneno, kwa nini linazungumzwa jambo hili, au ukweli wake ukoje, ukweli wake ukoje. Sisi tunaposema kufuata wanawachuoni, kwanza tunaposema kufuata kitabu na as-sunna kwa fahamu ya wema waliotangulia, miongoni mwa hao wema waliotangulia ni maswahaba, ni tabi'in, ni atba'u tabi'in. Sasa ukisema tabi'in, kuna baadhi ya maimamu wanaingia. Atba'u tabi'in, kuna maimamu wengine wanaingia hapo. Wale watu wa karne tatu zile bora, kina Shafi wote wanaingia, rahmatullahi ta'ala alayhi, wanaingia katika hili ya salaf. Lakini swali linalokuja, je, itakapokuwa sasa kauli ya sahaba, tuache kina Imam Shafi, tuende juu zaidi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana mjadala, yakithibiti kwamba ni yeye amezungumza, ni haya ni mafunzo yake, hakuna mjadala tena, sisi ni kushikamana naye. Lakini sahaba, je, kauli ya sahaba ni hujja juu ya kauli juu ya sahaba mwingine? Tunaposema fahamu salaf, haya katika masala haya sahaba huyu kasema hivi na sahaba yule kasema vile, huyu kasema yafaa, yule kasema haifai. Masala ya eda, mwanamke aliyefiwa na mumewe na yeye ni hamil, dhatu haml, mwanamke mwenye mimba, eda yake ni kwa kuzaa mimba yake au ataangalia aqrabul ajalaini? Mwanamke amefiwa na mume wake na alikuwa na mimba, sawa. Je, atakaa eda, eda yake itaisha kwa kujifungua hii mimba, au ataangaliwa aqrabul ajalaini, ulio karibu zaidi katika mida miwili? Vipi? Yani mathalan, au abadul ajalaini, pia kuangalia ulio mbali zaidi katika mida miwili. Baadhi ya wanawachuoni wamesimama kwenye msimamo na kauli ya Ibn Abbas kwamba itaangaliwa abadul ajalaini, sio ulio mbali zaidi katika mida miwili hii. Mfano leo mwanamume amefariki, mume amefariki, kesho mwanamke akajifungua, tutaangalia ipi iko mbali, kusubiri kujifungua au kusubiri kumaliza miezi 4 na siku 10. Asema maadamu abad al-ajalaini ni miezi 4 na siku 10, basi atakaa mpaka miezi 4 na siku 10, na ida yake haitaisha kwa kuzaa mimba. Umeelewa? So mimba haitakuwa ndio muda, sababu haiwezekani kuisha ida yake kesho, itabidi akae mpaka miezi 4 na siku 10. Baada ya mwezi tukajifungua, kwamba atasubiri miezi 4 na siku 10. Lakini wengine katika wanaochuoni, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun, wanawake wenye mimba muda wao wa eda ni kwa kuzaa mimba zao basi. Kwa hiyo tunasema hivi, Zinapogongana kauli za masahaba mmoja juu ya mwingine, ibra sasa ni dalili. Utaangalia huyu kaegemea kwenye nini na huyu kaegemea katika nini. Sawa. Kwa hiyo yule aliyekuwa na dalili yenye nguvu ndiye itakayofuatwa kauli yake. Sasa ikiwa huko ni kwa masahaba, je, kwa tabi'in? Mlango ndio huo huo. Je, ikiwa hilo lafanyika kwa masahaba na tabi'in, je, kwa maimamu waliokuja baada yake, baada yao? Mlango ndio huo huo. Kwamba atakapokuwa sasa imepishana kauli za wanawachuoni, huyu kasema hivi na yule kasema vile, ibra hapo sasa ni dalili. Je, ameegemea kwenye dalili gani? Ni mamoja mwanawachuoni huyo ni minal mutaqaddimin au minal mutaakhirin, yani amekuja kabla ya karne ya tano au amekuja baada ya karne ya tano. Sisi hatuangalii, tunachoangalia ameegemea kwenye msimamo upi, kwenye dalili ipi. Hatutaangalia huyo ni katika mutaakhirin au katika muasirin, hatuangalii sisi, tunachoangalia ni dalili. Kweli inaweza kuwa huyu ni mwanachuoni mkubwa wa zamani, lakini kauli aliyoitoa iko mbali na dalili. Akaja mwanachuoni mwingine si wa zamani, piga hata miaka 100 tangu kufa kwake haijatimia miaka 100, lakini kwa sababu ana dalili zenye nguvu tukafuata kauli yake. Tumeelewana? Na kila zama, kila wakati zina wanawachuoni wao kwa matukio wakati ule. Sasa leo unapozungumza jambo la magari, jambo la ndege, jambo la kompyuta, ahkamu kama hizo, mambo ya operation na kadha, amaliyati mbalimbali zinafanyika hivi sasa, zamani hazikuwepo katika mambo ya kitabibu na zinataka fatwa. Masala ya naqlu al-a'dha, kwamba unaweza kuhamisha kiungo cha huyu ukakipeleka huku, mambo ambayo zamani hayakuwepo, yanataka fatwa. Sasa kwa karibu zaidi tuwarejee wale waliokuwa pale karibu katika wakati ule ambao ni ulama. Tumeelewana? Pigie masala hayo ukiyatafuta kwenye vitabu vya watu wa mbali huko hutayapata, lakini watu wa sasa wameyazungumzia. Na wa sasa katika hao wanawachuoni wako wanawachuoni waliosimama sawa sawa, na kuna ambao hawako katika usawa, kwa maana kwamba akhtaa zao ni nyingi zaidi kuliko kupatia kwao. Ndio maana ya usawa, si kwa maana kwamba kila unachokizungumza ni ukafiri tu, ni bid'a. Makosa yao ni mengi zaidi kuliko kupatia kwao. Sasa mtu kama huyo watu watakiwa wakae naye kwa tahadhari katika mambo ya ilmu. Nimeeleweka? Kwa ndio maana wakati mwingine hutajwa hawa wanawachuoni wa sasa, qala fulani wa qala fulani. Sababu kubwa ni haya mambo ambayo yamekuja hivi sasa na adila ambazo na ule wepesi wa dalili, na kuna wanawachuoni wanakuwa ni wepesi wa kutaja dalili, wengine hawataji dalili, wasema tu fa in qila qalu, fa in qila kadha qulna kadha, pamesema pakisemwa hivi tutasema hivi, wamesema tutasema. Hauoni qala Allahu qala Rasul. Kuna baadhi ya vitabu ukivisoma huoni hilo, lakini kuna wengine akiandika pale akitaja masala kama ni masala ya tahara ataja dalili, masala fulani ataja dalili. Sasa huyu anayetaja dalili kwa ukaribu zaidi ni bora katika kushikamana na kauli na kupatiliza maneno yake kuliko ile ambaye hataji ile dalili. Wakati wa sasa na mwingine wowote, watu watakiwa wafahamu kwamba ilmu ni maarifatul haqi bidalili. Sasa mwanawachuoni aje kwenye kitabu chake aeleza tu, hataji dalili hata moja, asema tu, na mwingine ile dalili alizisema na akazifafanua kwa masala haya yalikuwa na khilafu, kuna wanaosema hivi na dalili yao ni hii, na wengine wasema hivi dalili yao ni hii, lakini mimi naona kwa dalili hii, kwa sababu moja mbili tatu, dalili hii ina nguvu. Wewe wasemaje kuhusu hili? Na yule alichoegemea pale dalili yake haina nguvu, kwa sababu mathalan hadithi aliyotumia ni hadithi dhaifu kwa sababu moja mbili tatu. Hiyo ni ilmu, kuliko ukiambiwa tu yafaa haifai, la yajuzu hadha la yanbaghi. Waweza kuambiwa jambo hili ni sunna, kumbe wala si katika sunna, bid'a. Wallahu ta'ala a'lam.